Na huku Wakenya basi wakiendelea kuungana kwa pamoja kusherehekea Krismasi wakiwa na familia zao, familia moja eneo la Kawangware hapa Nairobi imejawa na furaha na bashasha isiyo na kifani. Mtazamaji, hii ni baada ya jamaa yao mmoja ambaye aliyepewa hukumu ya kifungo cha maisha ni gerezani kuwekwa ama kuachiliwa baada ya mahakama kukiri kuwa hakukuwa na makosa upande wake. Mwanahabari Hussein Mohamed alipata fursa na kuungana na familia hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tumelia miaka mingi, miaka 10.
Nikahukumiwa kifo, nikaenda nikapelekwa Kamiti,
Nyimbo wanazoimba familia hii zinaashiria furaha iliyotanda katika kiambo hiki. Kwa muda wa miaka 10 mpendwa wao alikuwa gerezani kwa makosa ambayo anasema hakuyatekeleza. Mawazo yamemkabili na kumzonga Peter Gatimu Kariuki akikumbuka miaka 10 aliyekuwa gerezani. Kumbukumbu za siku waliokamatwa zikiwa bado wazi na dhahiri.
nikapelekwa kotini Kibera, nikaenda nikasomewa mashtaka, nikakataa. Nikasema ule anaweza toa usaidi yangu ni ule alikuwa ananiandika. Mimi sitokagi huko kwa hiyo mboma usiku saa hiyo saa 3 hiyo anasema aliibiwa huko nje. Nikaambiwa ni jaji, nitaitiwa ule alikuwa ananiandika. Sikuitiwa.
Akiwa na hukumu ya kifo mabegani mwake, Peter aliwahi kuzuiwa katika gereza la Kamiti kisha baadaye kule Naivasha. Mwaka wa 2009 walipata afueni baada ya rais aliyekuwa Mwai Kibaki kuondoa hukumu hiyo.
Na iko watu tulikuwa tunakaa nao watu kama 6 walikufa. Walikufia huko huko Naivasha. Hata mimi ningekufa. Ni madaktari walikuja. Walikufa, tulikuwa tunalala na hao hao. Mimi hata mimi ningekufa ni kipindupindu. Niliponyokea kidogo tu.
Wakati akiwa kizuizini, familia yake ilikuwa ikihangaika kwa kipindi cha muongo mmoja, huku mkewe akikiri kupitia changamoto si haba.
Kwa safari tena kutoka Naivasha mpaka nyumbani. Sasa ikakuwa nimejua sasa. Nilikuwa ninakaa kama miezi 3 nikipata nampelekea tissue, sabuni, mswaki, slippers, inawea hivyo. Kulingana na vile Mungu alikuwa ananisaidia, ningali nikiomba siku moja Mungu atamtoa.
Sisi tunajua ni baba yetu mzuri, alikuwa anafanya huku kazi Nairobi, akikuja ushago anakuja tunguo. Sasa mimi namjua kama baba yangu.
Habari za kuachiliwa kwa Peter wanasema zilikuwa zawadi kuu kuweza kutunikiwa na Maulana.
Yeye kwangu ni Christmas ni zawadi ya Christmas. Kwa sababu nimetarajia miaka yote 10, lakini hiyo ile siku ama tuseme sasa naona ni Christmas. Hata kama nitaona niko na shida ya aina mbalimbali, naona kwangu ni Christmas.
Sisi tumepata zawadi tujuu baba yetu amefufuka. Tunaona kama ni baba yetu sasa amefufuka. Juu ulikuwa unataka kitu na shida, sasa tutaenda kuongea na nani? Baba hayuko. Sasa saa hii tuko sawa kabisa. Tunashukuru Mungu kwa yote.
Kariuki anayeungana na familia yake katika sikukuu hii ya Krismasi hakuwa mgumu wa kuniambia ameazika haya yote katika kaburi la sahau,
Huyu mtu alifanya niteseke sana. Hata nikawa sakasi kule nilikuwa nafanya. Huyo jamaa namsamea kwa vile hata mimi nilisamewa, sina ubaya naye. Sina ubaya naye.
na sasa anataka kuboresha mustakabali wa maisha yake na familia yake. Kwa miaka 10 familia yake sasa inasema itasherehekea Krismasi kwa furaha zaidi ya hapo awali.
Wanawaambia Wakenya niko na furaha mingi sana kwa kuasiriwa uhuru. Nilikuwa kwa mateka na Nawapongeza sana, hata Mungu nawapongeza sana, aendelee kunibariki tu.
Huku Wakenya kote nchini wakiungana katika sherehe za Krismasi, kwa familia hii furaha walionayo ni kwa Peter Kariuki. Kwa takriban muongo mmoja, familia hii ilikuwa imezama katika bahari iliyojaa mawimbi ya matatizo, lakini kuachiliwa kwa mpendwa wao wanasema ni furaha ambayo haiwezi mithilishwa na lolote duniani. Kwao wanasema hii ni zawadi kuu ya Krismasi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Kawangware, Nairobi.